Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hali ya dharura yatangazwa Australia, watu wanaondolewa majumbani kwao kwa lazima, moto mkubwa unaosonga kwa kasi sana ukiendelea kusababisha uharibifu mkubwa. Wapiganaji wa al-Shabab washambulia basi na kuua watu watatu Kenya. Ni siku nyingine, mwaka mwingine, tunakutana tena hapa Sauti Amerika kwa habari za kuaminika kutoka sehemu zote za dunia. Asante kuchagua kutazama Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Waziri Mkuu wa jimbo la New South Wales nchini Australia ametangaza hali ya dharura kwa muda wa wiki nzima ili kuimarisha juhudi za kuzima moto unaoendelea kuteketeza misitu sehemu hiyo. Kiwango cha juu cha joto na upepo unaovuma kwa kasi vimetabiriwa wikendi hii katika jimbo hilo la mashariki mwa Australia na kuongeza hali ya hatari ya moto huo kusambaa kwa kasi na kusababisha uharibifu mkubwa. Watu 18 wamekufa na zaidi ya nyumba 1200 kuteketea katika majimbo ya New South Wales na Victoria tangu Septemba moto huo ulipoanza. Watu 17 hawajulikani walipo katika hesabu ya wiki hii pekee.
I'm very sad to have to report that there are at least 17 people that at this stage we cannot account for.
Nina huzuni sana kuripoti kwamba watu 17 hawajulikani walipo kufikia sasa. Hatujui walipo kamwe.
Their whereabouts is unknown to us.
Pia tunathibitisha kifo cha mtu mmoja.
Plus there is one person confirmed as deceased.
Maelfu ya watu wanatoroka sehemu zenye vivutio vya kitalii New South Wales, baadhi ya miji ikikosa vitu muhimu vya matumizi ya nyumbani, huku maafisa wakitaja hatua hiyo ya watu kuhama makwao kuwa kubwa kuwahi kutokea sehemu hiyo. Waziri kiongozi wa New South Wales Gladys Berejiklian amesema hali ya dharura itaanza kutumika kesho Ijumaa saa 2 asubuhi na kudumu kwa muda wa siku 7. Maafisa wataondoa watu majumbani kwao kwa lazima, barabara kufungwa na kuchukua hatua yoyote watakayoamua kwamba inafaa. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema tukio hilo la moto ni janga linalohitaji mpangilio maalum kukabiliana nalo.
What we're saying is we cannot control the natural disaster.
Tunachosema ni kwamba hatuwezi kuzuia janga la asili kutokea.
What we can do is control our response.
Lile tunaweza kufanya ni kudhibiti jinsi tunavyokabiliana nalo.
What we can do is support those who are out there putting themselves at risk by showing the patience and the calm that is necessary that enables them to do their job.
Tunaloweza kufanya ni kuwapa msaada wale wanaoweka maisha yao hatarini kuzima moto huu kwa kuwa na subira na watulivu ili wafanye kazi yao.
And we need to do that for as long as it takes. And it'll cost whatever.
Msongamano mkubwa wa magari umeshuhudiwa barabarani kuelekea Sydney na Canberra, watu wakitoroka moto huo. Vyombo vya habari vya Australia vimeripoti milolongo mirefu ya magari yanayosubiri kwa zaidi ya saa 4 kwenye vituo vya mafuta katika mji wa Timmins Bay, huku uhaba wa mafuta ukiripotiwa. Nyumba 381 zimeteketea moto New South Wales, 43 zikiteketea Victoria wiki hii, na maafisa wanasema idadi huenda ikaongezeka. Watu watatu wameuawa katika shambulizi dhidi ya basi la abiria lililofanywa na wapiganaji wa kundi la al-Shabab katika kaunti ya Lamu, pwani ya Kenya. Maafisa wa usalama wa Kenya wanasema watu wengine watatu wamejeruhiwa katika shambulizi hilo. Mkuu wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amethibitisha kutokea shambulizi hilo. Wapiganaji wa al-Shabab walishambulia basi hilo likiwa safarini kutoka Mombasa kuelekea Lamu. Usafiri kwenye barabara ya kutoka Lamu hadi Garsen umesitishwa kutoa nafasi kwa maafisa wa usalama wakiwemo wanajeshi kuwasaka wahusika. Mahakama ya Hakimu Mkazi jijini Dar es Salaam imekataa ombi la mawakili wa mwandishi wa habari Erick Kabendera la kutaka kuruhusiwa kushiriki maziko ya mama yake mzazi ambaye alifariki Ijumaa tarehe 31 mwezi Desemba mwaka 2019. Wakili wa Kabendera aliomba mahakama kumruhusu Kabendera kusafiri hadi Bukoba au Chang'ombe jijini Dar es Salaam kwa misa ya kuombea mwili wa mama yake mzazi, akisisitiza kwamba ni haki yake kikatiba kama inavyoelezwa katika ibara ya 13 na 16 ya katiba ya Tanzania. Hata hivyo, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Wancho Simon ulipinga hoja hiyo na kueleza kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashtaka ya uhujumu uchumi, hivyo hata maombi hayo yatupiliwe mbali. Hakimu Mtega ameeleza kuwa mahakama hiyo haiwezi kumruhusu Erick Kabendera kuhudhuria maziko ya mama yake kabla ya kuahirisha kikao hadi tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu 2020.
Kamanda wa ngazi ya juu nchini Iran amesema kwamba Iran haina mpango wowote wa kuanzisha vita, lakini haogopi mgogoro wa aina yoyote. Matamshi hayo yanajiri baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba Tehran inahusika na maandamano yanayoendelea nchini Iraq dhidi ya Marekani. Trump ameishtumu Iran kwa kupanga maandamano nje ya ubalozi wa Marekani mjini Baghdad na kusema Tehran itawajibisha shutuma ambazo Tehran imekana. Shirika la habari la Tasnim la nchini Uturuki, Iran kunradi, limemnukuu kamanda wa kikosi cha ukombozi wa Iran Brigadier Jenerali Hossein Salami ikisema kwamba hawaongozi Iran kuelekea katika vita, lakini vile vile hawaogopi vita vya aina yoyote na kwamba wanaambia Marekani kuzungumza vizuri na Iran. Ameongezea kwamba wana nguvu za kuvunja Marekani mara kadhaa na hawaogopi. Wanamgambo wa Iran wanaungwa mkono na Iran waliovamia ubalozi wa Marekani kwa mawe na kusababisha uharibifu katika maandamano ya siku mbili waliondoka Jumatano baada ya Washington kutuma wanajeshi zaidi kulinda ubalozi wake. Waandamanaji wamekasirishwa na mashambulizi ya mabomu ya kutoka angani dhidi ya kundi la Kataibu Hezbollah linaloungwa mkono na Tehran yaliyoua watu 25.
Mkuu wa jeshi la Taiwan amefariki katika ajali ya helikopta Alhamisi asubuhi ambayo iliua pia watu wengine 7, Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo imesema. Watu watano walinusurika helikopta hiyo ilipoanguka katika eneo la milima nje kidogo ya mji mkuu Taipei. Jenerali Shea Yiming alikuwa anasimamia ulinzi wa Taiwan dhidi ya kitisho cha China ambayo inaichukulia Taiwan kama sehemu ya ardhi yake. Helikopta hiyo ilikuwa inasafiri kutoka mji mkuu Taipei kuelekea kaskazini mashariki mwa kisiwa hicho. Mafuriko makubwa katika mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, yameua watu wasiopungua 16, wengine maelfu kukoseshwa makazi na kusababisha uwanja wa ndege kufungwa. Mvua za msimu wa monsoon zimejaza mito na kusababisha majengo kadhaa kuanguka katika jimbo la Banten. Mvua hizo pia zimesababisha mitaa ipatayo 169 katika mji huo kujaa maji na kusababisha maporomoko ya matope katika vitongoji vya mji wa Jakarta. Zaidi ya watu 31,000 wamepatiwa hifadhi ya muda baada ya maji ya mafuriko kujaa kiwango cha mita 2.5 katika baadhi ya maeneo. Maafisa wanasema itachukua siku kadhaa kuweza kupunguza viwango vya maji katika mitaa na watu kurejea majumbani mwao. Kiwanda kimoja kilishika moto na kuteketea katika mji mkuu wa India, New Delhi, leo na kujeruhi watu kadhaa ikiwa ni pamoja na maafisa wa zimamoto. Maafisa wanasema watu watatu waliokolewa kutoka katika kifusi cha kiwanda hicho magharibi ya mji wa New Delhi. Magari 31 ya zimamoto yalifika katika eneo hilo katika juhudi za uokozi, na juhudi zinaendelea kwa hofu kuwa watu wengine wengi wangali ndani ya kifusi hicho. Mashahidi wanasema walisikia mlipuko mkubwa majira ya alfajiri leo na muda mfupi baadaye majengo ya kiwanda hicho yakaanguka. Nchini Marekani, mashabiki wa michezo wanaomboleza kifo cha David Stern, kiongozi wa zamani wa ligi ya mpira ya vikapu NBA, aliyefariki Jumatano akiwa na umri wa miaka 77. Stern ambaye aliongoza NBA kwa miaka 30 anasifiwa kama kiongozi ambaye aliinua umaarufu wa ligi hiyo baada ya kuchukua uongozi wake mwaka 1984. Chini ya uongozi wake, NBA iliongeza timu 7 mpya, kuunda ligi ya wanawake WNBA na ligi ndogo zinazojulikana kama G League kuandaa wachezaji kuingia katika ligi kubwa. David Stern pia alihusika katika kufanya NBA kuwa ligi ya kimataifa kwa kusajili wachezaji kadhaa kutoka nje ya Marekani na kufanya mechi za NBA kutangazwa katika nchi zipatazo 200 duniani.
Habari nyingine zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Wakili wa Rais Donald Trump Rudy Giuliani amesema kwamba hatatoa ushahidi katika kesi ambayo inamwandama Rais wa Marekani Donald Trump ya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia kazi ya baraza la wawakilishi katika Senate, akiongezea kwamba atafanya kile awezalo kuhakikisha kwamba mashtaka hayo yanafutiliwa mbali. Giuliani ni mmoja wa watu muhimu katika mashtaka hayo Ya kuishinikiza Ukraine kuanzisha uchunguzi kwa faida ya Rais Donald Trump kisiasa. Giuliani alikuwa akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya kusherehekea kuanza kwa mwaka mpya iliyoandaliwa na Rais Trump nyumbani kwake Florida.
I would testify, I would do demonstrations, I'd give lectures, I'd give summations, or I do what I do best, I try the case. I'd love to try the case.
Giuliani hatarajiwi kuwa miongoni mwa wakili wa Trump kumtetea katika kesi hiyo ambayo haijafikishwa katika Senate. Trump anashutumiwa kwa kutumia vibaya madaraka ya rais kwa kushinikiza Ukraine kuanzisha uchunguzi dhidi ya aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden ambaye ni mmoja wa washindani wake wakuu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Anashutumiwa pia kuzuia baraza la wawakilishi kufanya kazi yake na kufanya uchunguzi dhidi yake. Spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi amekataa kuwasilisha mashtaka hayo mbele ya Senate hadi atakapojua jinsi kesi hiyo itakavyoendeshwa kwa usawa. Ukosefu wa mitaji kwa baadhi ya wazalishaji wadogo nchini Tanzania ni mojawapo ya changamoto zinazokwamisha juhudi za kukuza sekta ya viwanda nchini humo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametembelea moja ya viwanda vidogo vya kuzalisha mafuta ya mawese mkoani Kigoma kinachokabiliana na ukosefu wa mitaji, hali inayosababisha kufanya uzalishaji wa mafuta ya mawese kuwa katika mazingira magumu. Hii hapa ni ripoti yake.
Katika kiwanda hiki kidogo cha kukamua mafuta ya mawese hapa Kigoma, shughuli za uzalishaji zikiendelea, na hapa uchambuzi wa mawese ukifanyika ili kupata yale yenye ubora unaostahili. Baadaye mawese yanachemshwa katika mapipa haya kwa moto mkali na kisha kukamuliwa katika mitambo hii iliyobuniwa na kutengenezwa na wao wenyewe. Wanakiri uzalishaji unaofanyika hapa ni duni, mazingira ya uzalishaji yakiwa si rafiki, lakini inabidi kuendelea kutokana na kushindwa kupata mitaji ya kujenga miundombinu sawia na kuweka utaratibu wote wa uzalishaji katika mpango unaostahili.
Tungekuwa tuna hali nzuri, labda tungebadilisha hata mfumo mwingine. Tunalazimishwa kulingana na mazingira tulionayo na mapato tulionayo.
Changamoto zinaonekana dhahiri hapa, ikiwemo ya usafi wa eneo hili. Haya ni mafuta ya mawese baada ya kukamuliwa, yanatiririka kuingia katika visima hivi kulingana na madaraja, na hapa yataachwa ili kujichuja kabla ya kupakiwa katika madumu tayari kuuzwa kwa walaji. Chausiku Ramadhani ambaye ni mmiliki mwenza wa kiwanda hiki anasema kiu yao ni kukuza biashara hii na kufanya uzalishaji wa kisasa, lakini changamoto za mtaji, masoko na miundombinu bado zinawashika shati.
Hii shughuli nilionayo, ndoto yangu sitaki ishie kwangu tu, jirani yangu, hata yule ambaye anafanya ana zao la mchikichi hajafikia hii hatua, na mimi nataka awe na hatua hii au zaidi ya hatua hii, halafu na kizazi changu kije kinufaike kwa ajili ya mchikichi.
Norbert Joseph ni mfanyakazi katika kiwanda hiki kwa miaka 4 sasa. Anasema bado hawajanufaika na kazi hii kutokana na uzalishaji duni wanaoufanya.
Bado miundombinu ni zile, bado ni ndogo changa. Kwa hiyo serikali inabidi iwekeze ili wakazi wa Kigoma wanufaike na zao la michikichi.
Huenda vilio vya wazalishaji hawa wadogo vikapata suluhisho kutokana na mkakati wa serikali ya Tanzania wa kukuza zao la mchikichi, ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alitangaza mkakati huo na kuagiza Wizara ya Kilimo iwawezeshe watafiti katika kituo cha utafiti cha zao la mchikichi cha Kihinga mkoani Kigoma ili waweze kuongeza kasi ya uzalishaji wa mbegu bora za zao hilo sambamba na kuwajengea mazingira rafiki wazalishaji, kwani azma ya serikali ni kumaliza uagizwaji wa mafuta ya kula nje ya nchi ambayo hugharimu takriban bilioni 600 kila mwaka na hivyo kutoa uhakika wa soko kwa wazalishaji wa ndani.
Ni ripoti yake Idi Uwesu kuhusu mafuta ya mawese. Kwa kweli hapo mtaji unahitajika. Mwelekezi wangu alikuwa ananiambia hapa lazima wawekeze zaidi. Unatazama Duniani Leo, habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi, tunarejea na sehemu ya pili ambapo pia tuna taarifa kuhusu watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi albino wanaweka vifaa maalum ili kuweza kuokoa maisha yao endapo watakumbana katika hatari. Hii ni Sauti Amerika.
Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Karibu katika sehemu ya pili. Jina langu ni Kenneth Bwire. Waendesha mashtaka nchini Japan wamevamia nyumba ya aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni ya kutengeneza magari ya Nissan Carlos Ghosn baada yake kukosa kufuata masharti ya kuachiliwa kwa dhamana na kutorokea Lebanon kabla ya kesi dhidi yake ya matumizi mabaya ya pesa kwanza. Waendesha mashtaka na polisi mjini Tokyo hawakuweza kutoa taarifa yoyote hadi wakati tukiandaa ripoti hii. Vyombo vya habari vya Japan vimeonyesha picha za waendesha mashtaka wakiingia nyumbani kwa Ghosn ambaye ilikuwa ya tatu mjini Tokyo tangu alipokamatwa mwaka mmoja uliopita. Maafisa wamekagua nyumba zake zote. Ofisi za serikali nchini Japan zimefungwa wiki hii kwa maadhimisho ya sherehe za mwaka mpya. Haijabainika jinsi Ghosn alivyotorokea Lebanon licha ya kuwekewa ulinzi mkali. Katika taarifa aliyotoa Jumanne wiki hii, Ghosn amesema alitorokea Lebanon kwa sababu anaamini mfumo wa sheria wa Japan sio wa haki na kwamba alitaka kuepuka kusulubiwa kisiasa. Polisi mjini Hong Kong wamekamata takriban watu 400 katika maandamano ya kwanza mwaka mpya baada ya kile kilichoanza kama maandamano ya amani na kugeuka kuwa ya kutaka demokrasia. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya maelfu ya watu waliokuwa wakishiriki maandamano hayo. Kufikia sasa, jumla ya watu 7,000 wamekamatwa tangu maandamano yalipoanza mjini Hong Kong mwezi Juni kutaka mswada wa kuwapeleka wahalifu wa Hong Kong kupelekwa China bara ufutiliwe mbali. Mvutano wa Jumatatu ulianza baada ya polisi kuwakamata watu katika wilaya ya Wan Chai karibu na benki ya kimataifa ya HSBC ambapo waandamanaji wamekuwa wakikusanyika kuonyesha kero lao katika wiki za hivi karibuni. Waandamanaji wamekasirishwa na benki ya HSBC kwa kile wanadai kwamba inashirikiana na utawala wa mji huo kuzuia mchango wa wanaharakati wanaofadhili kampeni yao. Waliosimamia maandamano ya Jumatano wanasema zaidi ya watu milioni 1 walishiriki, huku polisi wakisema ni waandamanaji 600,000 pekee walioshiriki. Kufikia sasa jumla ya watu 7,000 wamekamatwa tangu maandamano yalipoanza mjini Hong Kong mwezi Juni kutaka mswada kuwapeleka wahalifu wa Hong Kong China bara ufutiliwe mbali. Serikali ya Malawi inatoa vifaa maalum vya usalama kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino ili kutambuliwa walipo endapo watajipata katika hali inayohatarisha maisha yao. Maafisa wana matumaini kwamba vifaa hivyo vitatoa ulinzi unaohitajika na vitawalinda watu hao ambao wanauawa na watu wenye imani za kishirikina na kwamba sehemu zao za mwili zina nguvu za miujiza kuwatajirisha. Lakini kuna wasiwasi kwamba huenda vifaa hivyo visiwe na msaada mkubwa, anavyosimulia Patrick Nduwimana katika ripoti iliyotayarishwa na mwandishi wetu wa Lilongwe, Lamek Masina.
Mchuuzi Chipiliro Laston alikaribia kutekwa mwezi Machi mwaka jana na wanaume watatu waliokuwa wakijidai wao ni maafisa wa polisi. Wanaume hao walisema kuwa walikuwa wanataka kufanya msako kwenye nyumba za wanavijiji wanaoshukiwa kuhodhi viungo vya mwili vya albino ambavyo vimekuwa vikitumiwa kote Afrika Mashariki kwa kile ambacho kinajulikana sababu za kiuchawi. Laston aliokolewa wakati wanaume hao waliposhindwa kutoa vitambulisho na wanavijiji waliwakabidhi kwa polisi wa kweli.
Nadziwa zone kuti ine nthene iliyonse nikhoza kufa.
Niligundua kwamba naweza kuuawa siku yoyote kwa sababu njia ambayo watu wale walitumia walipokuja inatisha sana. Nilikuwa na hofu kubwa na niligundua kwamba ninafuatiliwa. Tangu wakati huo bado naishi kwa woga.
Polisi wanasema takriban albino 25 wameuawa nchini Malawi tangu mwaka 2014 na makaburi ya albino mara kwa mara yanafukuliwa kwa wizi, sio wa vitu bali miili yao. Mamlaka nchini Malawi mwaka jana ilijibu shinikizo la umma kwa kugawa vifaa vya usalama kwa albino katika taifa hilo lenye takriban albino 1,000 ili kusaidia katika kusitisha mashambulizi dhidi yao.
As government, we are trying to
Kama serikali tunajaribu kuweka mazingira mazuri kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Ndiyo maana tunagawa hivi vifaa vya usalama ili kuwalinda na kwa wao kuwa salama katika jamii zao.
Albino nchini Malawi awali walizikataa alamu hizo wakati mara kwanza zilipotolewa mwezi Mei kwa sababu mamlaka ilisema ni zawadi kutoka kwa Rais Peter Mutharika. Sauti ya alamu hizo zinakuwa na kelele pale mvaaji anapovuta pini maalum, lakini sauti hiyo inaweza kusikika tu katika umbali wa mita 100.
You can agree with me that it's not that sound that can so alarming that people can say there's something happening.
Unaweza kukubaliana na mimi kwamba hata sauti hiyo haiashirii hatari kiasi cha kuwafanya watu waseme kuna hatari.
And it is not in our tradition as Malawians in many cases that when we hear the sound or the alarm,
Polisi wa Malawi na viongozi wa kieneo wanawaelimisha watu kujibu sauti yoyote ya alam watakaoisikia. Laston anasema anahisi ni salama kiasi akiwa na alam, lakini kutokana na kushindwa kusikika mbali zaidi kunamfanya asisafiri maeneo ya mbali kwenda kujitafutia kipato. Kwa hiyo anajitahidi kufanya kazi jirani ili kupata fedha ya kuweka chakula mezani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Ni wazi kwamba dunia inakabiliwa na tatizo kubwa la uchafuzi wa mazingira hasa kutokana na mifuko ya plastiki. Wanaharakati wa mazingira wanasema muda wa mazungumzo umekwisha kabisa na ni wakati tu wa kuchukua hatua za kukabiliana na janga hili. Anavyoripoti Mkamiti Kibayasi katika ripoti iliyotayarishwa na mwandishi wa VOA Arash Arabasadi, kuna nchi ambazo tayari zinachukua hatua kukabiliana na uchafuzi wa mazingira.
Wanaharakati wa mazingira mjini Nairobi wanasema uchafuzi wa mazingira ni adui namba moja wa jamii.
Plastic pollution is a big problem.
Uchafuzi wa mazingira unaotokana na mifuko ya plastiki ni tatizo kubwa, na kile kinachosababisha tatizo hili kuwa kubwa ni utumiaji wa mara kwa mara wa mifuko ya plastiki, ikiwemo matumizi ya mara moja ya chupa za plastiki, kwa kifupi PET.
PET ni kifupi cha kemikali kwa aina fulani ya plastiki ambayo inatumika kutengenezea chupa za plastiki. Kenya inayeyusha asilimia 30 pekee ya matumizi yake ya mara moja ya chupa. Kiwango kinachobaki kinaishia katika maji au taka.
My company, we need per month 3,000 tons bottles.
Kwa kampuni yangu tunahitaji tani 3,000 za chupa kwa mwezi, lakini kwa hivi sasa tunaweza kupata kiasi cha tani 700 hadi 750 pekee kwa mwezi, chupa ambazo hazitoshi.
But now only we can get like 700, about 750 tons per month. No demand that bottle.
Kwa maelezo sahihi, sio upungufu wa chupa zinazopunguzwa katika kiwanda cha uyeyushaji bidhaa. Kwa bahati mbaya ni plastiki iliyoharibika kama hizi chupa za maji za matumizi ya mara moja.
The optimum recycling mode, of course, is to have a
Mfumo wa uyeyushaji ni kuzalisha chupa kwa chupa kiwandani. Hata sisi nchini Kenya tungependa kuwa nao.
Joyce Gachugi ni meneja wa kaunti ya Petco Kenya, wazalishaji wakuu wa plastiki iliyotengenezwa Petco kama juhudi za pamoja za kiwanda kinachojiendesha chenyewe. Gachugi anasema mpango mzima ni kuwa na kiwanda kinachoyeyusha bidhaa zake zenyewe.
We need to be able to know where your source, raw material is coming from.
Unahitajika kujua vyanzo vyako vipo wapi na malighafi inakuja kutoka wapi.
And one of the challenges we have in Kenya today is we don't have segregation at source.
Moja ya changamoto tulionayo hapa Kenya wakati huu ni kwamba hatuna mgawanyiko wa rasilimali.
So at the level we are playing at right now, we have a lot of contaminated bottles.
Tuna chupa nyingi ambazo hazifai kutumika.
Wajasiriamali wanasema wanasubiri fursa ambayo bado haijapatikana, lakini wana mazingira wanasema iwapo matumizi ya plastiki ya mara moja ndiyo kiini, basi matumizi ya mara moja ya plastiki ni tatizo.
What these corporations need to do is to invest in research and development.
Kile ambacho kinahitajika kufanywa na makampuni haya ni kuwekeza katika utafiti na maendeleo na kupata njia tofauti za aina ya plastiki. Kwa mfano, tulikuwa na chupa za kioo hapa nchini Kenya, lakini unagundua kwamba tangu makampuni yatengeneze faida nyingi kutoka katika chupa za plastiki, hawapo tayari kuwekeza katika mifumo ya uyeyushaji mahala ambapo inakubidi kurejesha chupa na kurejesha mtaji wako.
Kenya imefanikiwa kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki madukani mwaka 2017 na marufuku hii inatumiwa pia kwenye fukwe au bustani za mapumziko. Wanaharakati wanasema bila kuweka marufuku kwenye aina zote za bidhaa za plastiki, uyeyushaji wa bidhaa hizo ni kama jeraha lisilo na dawa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Kwenye masuala ya burudani tunaangazia msiba katika familia ya Nick Gordon, mchumba wa mtoto wa Whitney Houston. Mwenzangu Harrison Kamau amekuwa akifuatilia taarifa hii. Kamau, tuanze na yaliyomfika Nick Gordon. Nini kinaendelea?
Asante sana Kenneth Bwire. Ripoti ambazo zimetokea mapema leo kutoka kwa wakili wake Gordon Joe Habachi kutoka kule upande wa Atlanta Na kupelekwa kwenye vyombo vya habari hasa gazeti la Los Angeles Times ni kwamba kijana huyu ambaye ni mchumba wa marehemu binti ya Whitney Houston, Bobbi Kristina Brown, naye kwa jina la Nick Gordon, ameaga dunia. Japo taarifa hazijatolewa kwa kina, inasemekana kwamba kulingana na ama kwa mujibu wa wakili wake huyu kwamba anasema amesikitika sana kuona vijana wakiangamia kutokana na dawa za kulevya.
Sasa urithi wa Houston unazungumziwa aje? Nini kitakachofanyika?
Hapo sasa ndio kuna hali ya vuta ni kuvute, maanake baada ya kuaga kwa binti ya Whitney Houston, jamaa huyu Nick Gordon alijitokeza na sio tu kama mpenzi, bali kuna wakati fulani alidai kuwa bwana ama mume wa binti ya Whitney Houston, na akidai kuwa yeye ndiye mrithi ama mwenye haki ya urithi wa mali ya Whitney Houston. Hata hivyo, kuna mawakili waliompinga na kuwasilisha malalamishi mahakamani wakipinga na kusema kwamba kitu cha kwanza yeye mwenyewe ameshawahi hata kumpiga binti huyu wa Whitney Houston, na mara fulani kukawa na madai kwamba alimvunja jino. Kwa hivyo inaonekana kwamba sasa mali ya Whitney Houston, pengine mahakama na mawakili ndio watakaoamua nani mrithi wa mali yake.
Tuachane na msiba, tunafahamu kwamba mwanamuziki Justin Bieber hatimaye anafikisha umri wa miaka 25. Tutarajie sasa ndio mwanzo wa kazi ama nini kingine kipya kinakuja?
Mwaka mpya na mambo mapya. Najua Justin Bieber wengi hawajamsikia kwa muda, lakini sasa mwanamuziki huyu anayetimiza miaka 25 kama unavyosema, kupitia YouTube ambaye ni kampuni iliyomuinua sana na kumfanya maarufu, sasa ana documentary mpya iliyopangwa kuzinduliwa mwishoni mwa mwezi huu wa Januari. Documentary yenyewe ikiangazia maisha yake yote, maisha ya kimziki, changamoto, ndoa yake. Na Justin Bieber vile vile YouTube wamesema kwamba mwisho ama kesho Ijumaa kwamba kuna ngoma yake mpya kabisa itaangushwa kwa jina Yummy. Na sasa itakuwa kwamba Justin Bieber maisha yake ameamua kuyaweka kwenye YouTube, na itakuwa ni kupitia vipindi kama 9 mfululizo kupitia YouTube vitakavyoelezea kwa kina maisha ya Justin Bieber.
Asante Harrison, umechambua kweli. Wanasema maisha yanaanzia umri wa miaka 40, 25 ndio sasa atakuwa anaangusha mambo mzito unavyozungumza. Nakomea hapo kwa leo. Asante sana kwa muda wako mtazamaji kufuatilia Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika na kutakia usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.